Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa kripu za Soda Yangeni. I am Soda. Asante sana, na pia napenda kuwashukuru sana kwa wale wapenzi wa kripu zangu, nawapenda sana. Napenda pia kuwashukuru kwa wale ambao wananipa majibu ya pete za Labanda. Watu wanashukuru sana Zarabanda, bwana anafanya majambo. Mwingine alichukua Zarabanda badala ya kuchinjia kuku akachinjia mbuzi, akaweka na damu ya ng'ombe, akaweka na damu ya kuku. Sasa ikawa baadaye mtihani, lakini nafikiri atakuwa akajifunza, kwa sababu Zarabanda yule unapochukua unaambiwa kabisa Zarabanda ni joka, anataka ujasiri. Kwa hiyo wewe ukimuoverdose vitu, baadaye unaweza ukaja kuombwa kitu ambacho hutoweza kukitoa. Asante sana. Leo niko na dawa ya UTI. UTI ni ugonjwa ambao unasumbua sana, na ni ugonjwa ambao UTI unasumbua wakina baba, wakina mama, watoto, wazee. Ni ugonjwa ambao ukishakuwa sugu basi huwa unaharibu hata mayai ya uzazi, na pia vile vile UTI ikishakuwa sugu kabisa huwa ina uwezo mkubwa wa kukupa maradhi ya mgongo yasiyotibika. UTI ni ugonjwa ambao una uwezo mkubwa wa kuweza hata kumuua mtoto akiwa tumboni. Asante sana. Kwa hiyo ni tatizo ambalo ukishaona kwamba unalo, basi jitahidi sana kuwahi hospital kwa ajili ya kuweza kujitibu maradhi haya kabla hayajashambulia sehemu nyeti. Na pia vile vile UTI unapoanza dozi ya kutumia kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo, basi jitahidi sana kutumia dozi mpaka uimalize, usitumie dawa nusunusu. Unavifanya vile vidudu kuwa sugu na kuzoea dawa kwa maana ya kwamba utakapokuja kutumia dawa tena, basi hautoweza kuviangamiza vile virusi kwa sababu tayari vimeshakuwa chronic, yani vimekuwa sugu. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata masomo ya Soda Yangeni, na pia vile vile usisahau kuwa tuko na fimbo zetu za ya Dragon, kuna fimbo ya Kasela, kuna fimbo ya Mzee Zalabanda. Asante sana. Na pia vile vile usisahau kuwa tuko na pete. Kuna pete ya jicho ambayo inakwenda kwa shilingi 500,000, kuna pete ya psycho ambayo inakwenda kwa 250,000, na kuna pete ya ring ambayo gharama yake ni shilingi 150,000. Asante sana. Tunakwenda katika dawa ya ugonjwa huu wa UTI. UTI ni ugonjwa ambao unaweza ukawa unaupuuzia, lakini ukianza dozi basi kama umepewa vidonge au sindano au nini, basi tumia mpaka umalize dozi, halafu kisha uende ukacheki kama tatizo limeisha, na kama bado ukiendelea kuonekana bado chembe chembe ya ugonjwa huo umo, basi hebu tumia dawa tena. Endelea kutumia dawa kwa sababu isije ikawa wale wachache waliobaki watakapokuja kuzaana, basi watatengeneza watoto na wajukuu ambao watakuwa chronic katika kutumia kusikia dawa. Asante sana. Chukua kivumbasi kile ng'oa chote, pamoja na majani ya mzambalau pamoja na mizizi ya mti wa mkuyu. Tia, safisha vizuri, tia katika sufuria la maji ambayo maji hayo yatakuwa ni ujazo wa lita 6 liters.
Yaani lita 6, ambapo utachemsha hadi itoke ile lita 1, zibaki lita 5. Tumia dawa hiyo kunywa usubuhi glasi moja, mchana na jioni. Tatizo hilo litakuondoka kabisa. Dawa hii ni mzuri sana katika kutibu maradhi haya ya UTI. Na pia vile vile kwa zaidi na kuwaongezea, tujitahidi sana kupiga madawa katika vyoo vyetu. Tujitahidi kutokutumia sana vile vyoo vya kukalia. Vile vyoo ukikuta kakaa mtu mwenye UTI na akajisaidia, na wewe ukakaa pale pale unautupa, basi una uwezekano mkubwa wa kupata UTI. Kama huna ulazima wa kukalia hilo dude, huna maana yale madude bwana yametengenezwa kwa walemavu wa miguu. Sasa na sisi wazima tunaenda kukaa pale pale alipokaa mwenzio, mwingine naye anakuja nakaa pale pale. Sasa hiyo kidogo ni mtihani sana, hasa kwa kina mama. Ni mbaya sana uchafu. Kuna watu kule kwetu kijijini kule, wa mtu anashinda na kanguo kake kale kadogo leo na kesho anakavaa. Umeona, twingine ametunza tu kwenye sikukuu, anasubiria Pasaka, anakuwa anavaa kale kale tu. Sasa unajikuta kwamba kidogo ni mtihani. Na utunzaji wa nguo za ndani, jitahidi kuweka mahali ambapo pako safi, ili pasiweze ku mende wale atakapokula kula kula pale, alafu na wewe ukachukua ukavaa, basi mende ana maradhi mengi na makubwa kabisa, ambayo nitakuja kuwasimulia maradhi yanatokanayo na mende, ambayo utakuja kuona kwamba kweli mende ni adui, tunatakiwa kumwangamiza. Asante sana kwa kumsikiliza Soda ya Ngeni. Wabeja sana. Goodbye. Thank you very much.